Ukisimama namna hii, nimesimama katika mpango wa Mungu aliye hai. Ndio maana nimekuambia yanawezekana yote. Hapa ni Mungu mwenyewe kapeleka injili duniani. Ukifuata injili, ukisikia injili, wenye magonjwa wakikimbia kwa injili wanapokea uponyaji. Wenye matatizo, waliorogwa wakikimbilia injili wanapokea uzima. Injili ya muhimu kwenye maisha yako duniani. Mungu anawaagiza watu wote wapate kutubu, watu wote wa kila kabila, wa kila lugha, anawaagiza wapate kutubu. Sasa anawaagizaje? Lazima tuje kwa staili kama hii ya injili. Kwa hiyo Mungu anakuagiza leo unayesikia injili hii, anakuagiza upate kutubu. Anasema Sadok, nenda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kawaambie watu wangu ni wakati wa toba, kumgeukia Mungu, kuacha miungu yenu, dini zinazowapoteza gizani, dini ambazo zinawaelekeza kuzimu, wapate kugeuka, wamgeukie Mungu aliye hai kwa njia ya Yesu Kristo, yeye aliyewamba msalabani akamwaga damu kwa ondoleo la dhambi za ulimwengu. Dhambi yako haitaondoka kwa sala ndefu ama fupi, kwa staili mbalimbali za kusali na kuswali, haitaondoka dhambi kwa staili hiyo. Dhambi yako inahitaji damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Yesu yule ambaye umekuwa ukimkataa mara tena na tena, na dhambi zako zingehitaji damu ya Yesu Kristo, maana hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu ya mwanakondoo Yesu.
Amen.
Haleluya! Hii ndio injili, mshangilie Bwana aliye hai.
Amen.